Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors, hii hapa ni SnS. Karibu tena kutazama interview nyingine na utaratibu ni ule ule, au sio? Uko Tanzania, mkoa gani unatazama interview ukiwa wapi? Nitaenjoy sana kusoma comment yako hapo, lakini pia kama uko kwenye nchi nyingine duniani, Kenya, either Nigeria, South Africa, Ulaya, nchi yoyote, Marekani, nchi yoyote, basi share hapo comment yako, niambie Chris na kutazama nikiwa sehemu fulani. Leo niko na miongoni mwa warembo ambao wamepata maarufu kupitia mitandao ya kijamii.
Umeumana.
TikTok, mimi nimemjua sana kupitia TikTok. Anaitwa ICOME. Sikujua kama ndo jina lake halisi, lakini before interview hapa nilikuwa nazungumza naye, ameniambia kwamba ndo jina lake la kweli. Mbona umeguna ndivyo kuita mrembo?
Imetokea wapi hiyo mrembo kwanza?
Kwani hujikubali kama ni mrembo?
Kuna warembo wengi kakaangu, kuna watoto 2000. Ukianza kuniita mimi mrembo.
Wewe mwaka elfu ngapi?
Mimi wa 89.
89.
Ah.
Kwa hiyo 89 kukuwa na warembo, mbona unamaanisha nini?
Wako tumesha expire.
Amna bwana. She's still looking good by the way.
Kweli. Thank you.
Umependeza, uko sawa.
Yeah. Niko sawa. Yeah.
Mambo vipi lakini? Mimi nimefurahi sana kukuona, nimekuwa naangalia video zako nikatamani sana siku nikae nizungumze na wewe kwa sababu kwenye video zako naona kuna mengi sana ambayo tuseme unayajua, unayozungumza na nini.
Poa.
Nikasema siku moja maybe unahitaji kushare madini yako na watu.
Ndio. Yeah.
ICOME ni nani?
Ni msichana.
Okay. Anafanya nini ICOME?
ICOME ameajiriwa na Mwindi.
Okay. Okay. Mwindi, uko radhi kushare unafanya kazi gani?
Not really, but just I'm employed.
Okay.
Yeah.
Okay. Nikikuona ni mtu wa kichugachuga kwa maana ya kile ambacho nakisikia, namna ambavyo una behave, nitakuwa niko sawa kwa maana ya unatokea kaskazini.
Tunaombeni Wachaga tupate compliments zetu. Ukisema Mchuga ni Mchuga na ukisema Mchaga ni Mchaga.
Okay.
Yeah, so mimi ni Wachuga ni watu wa Arusha.
Wachuga ni watu gani? Okay.
Mimi ni Mchaga. I'm from Moshi, Kilimanjaro. Arusha mkoa mwingine, Kilimanjaro mkoa mwingine.
Okay.
Yeah, so ukiniita Mchuga unakuwa kidogo na umenipeleka nje.
Nimekupeleka nje. Okay.
Yeah.
Maisha yanasemaje na mambo mengine yote? Naona kama nilivyozungumza kuhusiana na unachokifanya social media. How do you see
Maisha yananipelekaje nje?
maisha yako yanaendaje like kwa maisha ya social media na kila kitu unachokifanya?
Yako poa. Yeah. Sijaelewa swali lako vizuri unamaanisha nini?
I mean like mambo unayofanya social media na I mean lifestyle ya social media kiujumla. How do you see it?
Najuta, lakini ndo I have to move. Najuta yani, unaweza ukapata panic attack.
Kwa nini?
Comment.
Aha.
Yeah.
Mashambulizi ni mengi sana.
Yeah. Sana.
Na ni kwa sababu ya vitu ambavyo unaviongea hopefully.
Yeah, I think mimi 99% of my followers, they hate me.
Wanakuchukia.
Yeah.
Kwa nini unafikiri hivyo?
Kwa sababu they watch, unakuta wanaangalia watu 100,000 alafu unapata likes labda 2,000 hivi, 1,000. I think they hear, wanasikiliza nachokiongea lakini inawauma sana. So mwingine anaweza kuwa hata ana like afu ana unlike like. So alafu haters comments ni nyingi, yani ukiangalia comment unakuta labda tatu ndo nzuri, watu wana agree na mimi, alafu comment 20 kila mtu ananiponda yani. So
Lakini ni kawaida, usidhani kama wanakuchukia kwa sababu wewe sio mtu wa kwanza kusema kwamba unakuta hata ukienda kwenye Insta pale unakuta watu wengi sana wamefuatilia post yako, ila walio like na comment ni wachache.
yeah.
Ni kitu cha kawaida sana.
Yeah. Oh, kumbe ni kawaida.
Ni kawaida, watu wako hivyo.
Kwa sijui.
Binadamu hatuna, wanasema wengi hawana roho ile ya ku appreciate kitu, au sio?
Yeah, that's true.
Wanasubiri siku labda wakute umedondoka ndo watasema da, huyu dada alikuwa anaelimisha jamani.
Nafufuka na wafumua vibao.
Nitaibukia huko huko usingizini.
Nafufuka na wafumua vibao ndugu yangu. Appreciate me while I'm here.
Yeah.
Yeah.
Umetrend sana TikTok kipindi fulani. Sitataka kuizungumza kwa ubaya kwa sababu vita ya Wakenya nakumbuka kwa kile ambacho ulikiongea ilikuwa noma sana.
Yeah.
So in a positive way, ile kitu ilikufunza nini?
Yeah.
Na kwanza kwa watu ambao hawajui what happened, nini kilitokea?
Niache kiherehere na niache kudandia treni kwa mbele. So Wakenya walianza kututukana. So everyone walikuwa wananiambia kwenye comment, kwa nini usijibu? Ai, kama ukijibu wewe utawaelewesha hawa watu. Kwa sababu kila mtu alikuwa anaogopa kujibu. So nilikuwa sijui kwa sababu gani watu wanaogopa kujibu, labda kwa sababu Watanzania wengi si hatujui kujielezea.
Yeah.
So hebu na mimi nijaribu hebu niseme kitu. Kwa sababu yeah, kwa sababu sana walikuwa na they becoming too much, yani mpaka kaka zetu nini, nikaona tunaona kama wanaona kama hatujui kuongea, ngoja si unajua Watanzania si wapole.
Uvae mabomu.
So mimi nikaongea. Sasa kuongea vile I was like, Mungu wangu, ndio maana watu walikuwa wamekaa kimya. Watu mpaka walinibania account bana.
Ilipotea account kwa muda.
Walibana account yani. Alafu unajua mpaka TikTok waibana account yako, yani has to 100 people to report you. Yeah, alafu wale watu unajua wana tabia, unajua Wakenya wana tabia gani? Wana magroup ya kubana account.
Okay.
Did you know about that?
No, I don't know.
Yani wana kabisa WhatsApp groups za kubana account. So kama mtu fulani leo, let's say leo Simulizi na Sauti wamezingua TikTok, tunaenda tuna create group letu la Simulizi na Sauti, leo tutambania account. So they're like 200 people, tuende tuka comment, tuka report.
Tukaripoti.
So 100 people akireport at the same time labda for a day, then wanaibana account yako.
Okay.
So I think that's what they did to me.
So ile ikakufanya utulie.
Nilijuta. Nilikoma, kierere iliniisha.
But lakini sasa hivi it's all love. Naona pia wamerudi, I mean upendo wa Kenya unaendelea kuupata pia.
Yeah, kwanza wengi wao they thought I'm Kenyan.
Oh.
Yeah, they thought I'm Kenyan kwa sababu the gut ya kuongea, yani wakaona au watu wengi walikuwa wanadhani mimi ni Mkenya. Yeah, but they didn't, yani walidhani mimi Mkenya lakini sikai Kenya.
Okay.
But at the end of the day they came to realize Mbongo ndo akakasirika kabisa. Yeah, tena wewe ni Mtanzania, ngoja tukushughulikie.
Specific kwa mtu ambaye akutazama, si wengine labda tunaofuatilia TikTok tunajua. Issue gani kubwa ambayo ulitakiwa kujibu? Like Wakenya walikuwa wanazungumza nini mpaka wewe ukaamua kujibu?
Wakenya walianza kudharau kwamba hatujui kuongea lugha.
Okay.
Alafu pili walikuwa wanasema kwamba kaka zetu sisi wameolewa Kenya. That I felt offended.
Okay.
Umeona kwamba yani wanawake wa Kenya wameoa wa Tanzania, wanaume zetu sisi wavivu. Yani walikuwa wanatuvaa kila sehemu, yani huku kule. So yani kila ukienda unaona sio Watanzania. Alafu yani si Watanzania wanakuwa wanakaa tu kimya. So I was like, I think labda sisi kukaa kwetu kimya kwa sababu Watanzania walikuwa wanajibu tu kwenye comment. Hakuna mtu ambaye anaye record anaongea.
Okay.
So ukiangalia Wakenya wengi wanajua Kenya wana audacity, yani uoga wanaropokaga tu, yani wanaongeaga, yani hawaogopi. Sio wabongo kidogo tuna uoga fulani hivi.
Yeah.
So mimi nikasema ngoja, kwani kila mtu anaongeaga tu kwenye comment, ngoja na mimi niwajibu, yani they have, na mimi ndo nikawajibu nikamwambia okay, nyewe maisha yenu ni mmesoma sana. Yes, Wakenya wana elimu, eh? Wakenya wanasoma, yani ukilinganisha Bongo na Kenya, Kenya wasomi ni wengi, wana masters degree, lakini kupata kazi Kenya is not an easy thing, man.
Okay.
Yani it's not an easy thing. So ukiangalia Bongo unakuta mtu ameishia la saba lakini ana maisha, yani umeona, unaweza kwenda pale Mwanza ukachimba zako madini and stuff like that.
Okay.
Life goes on. Lakini ukienda Kenya kwanza Kiingereza kina matter, degree ina matter, masters ina matter and stuff like that. Alafu bado maisha yao kidogo huwezi kucompare urahisi wa Tanzania na urahisi wa Kenya. Maisha yetu Bongo they are.
Okay.
So nikawajibu hivyo kwamba sisi maisha yetu hatuna elimu lakini sisi kitonga, yani umeona. So I think ile iliwauma, sio waliona wivu, walitamani tubadilishane nchi. Wangesema tu tungebadilishana, which we cannot.
Okay. Okay.
Yeah.
Lakini mwisho siku not in a bad way, mambo yalienda yaliisha.
It's just a content. Lakini kuna watu walichukulia ni kama sijui nini yani.
Yeah.
Yeah.
Lakini it's all love. East Africa kwa maana ya Kenya, Tanzania, Uganda na nchi nyingine, sisi ni ndugu, au sio?
Yeah, na walinifungulia account yangu TikTok ni Mkenya pia.
So alikusaidia Mkenya pia.
Yep.
You see? So kwa mwisho wa siku yote yamekwisha, maisha yanaendelea. We love you guys Kenyans, tunajua of course si wenyewe wanatusupport sana. Tunaona support yao. So we will never mess with you guys at any means, au sio?
Don't mess with Kenyans, my friend, watakufurahisha. I don't mess with Kenya. Wa Kenya? Ah, wa Kenya hawataki ujinga.
Yeah.
No, hawakuweki, hawana kiporo.
Yeah.
Hawana kiporo.
Tunawapenda, au sio?
Yeah.
So, nikakutana na issue fulani kipindi cha nyuma nyuma. Kuna jamaa mmoja, sijui kama utakuwa comfortable kumzungumzia. Anaitwa CHIMAKEKE. You know this guy. Haonekani sura lakini ni mtu maarufu sana TikTok.
Yeah.
Akawa kama anaku approach maybe TikTok kipindi kile, nikaona ukajibu, alafu wewe ulijibu kama umemind hivi.
Yeah, yeah.
I don't know kama ulimind kweli.
Yeah.
Jamaa akasema mimi ndo napenda hivyo kukasirika. So it's like mtu ambaye unamkomoa alafu anaonekana kama yeye haijamuuma wala nini.
Yeah. Yeah.
Ilikuwaje ile?
Kwanza CHIMAKEKE mimi simjui. Sijawahi kumuona.
Yeah.
Kwanza sijamfollow na yeye hajanifollow. If you didn't know, kama unajua hilo.
Yeah.
So watu unajua bwana TikTok sijui nini. CHIMAKEKE alinisemeaga siku moja akasema mimi msichana ambaye ananikubali sana. Kwa hiyo akasema mimi ni msichana ambaye najiamini, naongea, wasichana wengi wa Bongo wawe kama mimi. So alivyoongea vile watu wakaanza kusema unamtaka huyu dem ni nini? Sasa ndio ikaenda mume mke wa CHIMAKEKE, mume wa ICOME, mume wa Strong ICOME, mke. So mimi nikawa sijui, baadaye nikaja nikaona watu wana comment CHIMAKEKE, CHIMAKEKE, kila nikiangalia kwenye comment CHIMAKEKE. Nikasema CHIMAKEKE nani? Hebu nimfuate. Kuangalia nikaona mkaka fulani hivi na yeye ni create content, yani anaongea ongea, sema aonyeshi sura.
So since then watu wananitaga mke wa CHIMAKEKE, mke wa CHIMAKEKE, CHIMAKEKE, but hatujawahi kuonana. Yeah, mimi ndio maana Yesu nikasema simjui kaka jamani. Maana at the end of the day sasa unakuta baba nyumbani anakuambia what's going on, umeona?
Umeolewa na hatujui.
Umeolewa na watu huku nani mtaani huku hatujui. So nikaamua kutoa lala moyoni, yani kwamba I don't know this guy.
Yeah.
Alafu yule kaka na mke wake. So yule anajua kucheza na akili za watu, eh. Tofauti na mimi kidogo, yule naye kidogo zimemfyatuka. Kwa hiyo akawa anajibu yani hivyo kwa na mimi ni create content or whatever. Kwa hiyo mi ya content creator, kwa hiyo najua yani naelewa mtu akifanya kitu fulani anafanya sababu fulani, kwamba wewe watu wakikuona chizi wewe kuwa chizi zaidi ili.
Content creator. Yeah.
So alijibu tu vile ili watu waone kwamba but I don't know the guy man, na sijawahi kumuona. Yeye ananijua sura, mimi sijawahi kumuona hata.
Okay.
No.
TikTok, Instagram, YouTube, Facebook. Mtandao gani uko comfortable ama una enjoy zaidi kuutumia?
Mtandao wa TikTok una matter zaidi, kwa sababu unafanya yani unapata hela kirahisi kuliko mitandao mingine.
Okay. Okay.
Okay, na hiyo naita nini inaitwa?
Instagram.
No, YouTube.
YouTube.
YouTube si unasema mpaka ufikie sio 1000 sio ndio unaanza kulipa sio nini, kuna process kidogo, lakini TikTok unaweza kuingia zako live kama una followers wako 1000, watu ukafanya tu vitu, watu ukaambia watu wakutumie gift and then the end of the day zile ni hela, zile ni hela ya ua moja ni kama buku eh.
Yeah, kuna process kidogo. Yeah. Gift ni hela zile. Okay.
Ua moja ni kama buku, sio buku ya bongo.
Wow. 1000 ya bongo.
So imagine you're just doing it for like watu ndo wanaishi, kuna watu wanaishi TikTok kule, kuna watu wanatengeneza hela TikTok, yani kuna watu wanalisha familia yao TikTok, tofauti na Instagram na YouTube.
Okay.
YouTube it's a little bit complicated nasikia. Yeah.
Kidogo sio rahisi, yeah.
Kwa hiyo yani TikTok is the best. Is the best to be honest.
Wow.
Alafu ni rahisi sana kutrend TikTok, yani kujulikana, mziki wako kutrend.
Na ndo okay.
Yani TikTok is the best app, haijawahi kutokea kwa youth eh? Big up. Na ina limit nyingi sana, kwa hiyo it's the best at the same time hawato ruin watoto wadogo na vijana, yani unajua
Yeah, wanazingatia zile guidelines ambazo wameweka.
kabisa, yani it's the best thing ever.
Okay.
Yeah.
Okay. Na so far maisha ya social media yamekufunza nini?
Maisha ya social media yamenifundisha to take it easy. Kwa sababu kisha nimekuja kugundua kuna kipindi Kagame alisema, ni Kagame au ni nani ule wa Uganda, Museveni, alisema nilikuwa sitaki kuyang'ang'ania madaraka mpaka alivyopata madaraka, na nilikuwa sijui sababu watu kwa nini watu wanang'ang'ania madaraka. So TikTok na ukiwa kwenye social media kuna ile addiction ya nataka followers. Ukiona followers, leo nimeposti, nimetukana leo nimepata followers 20. Unajua watu wanapenda ujinga. So ukiona vile unaona, kesho ngoja nitukane zaidi. Nimetukana zaidi. Kwa hiyo kuna ujinga fulani ambao wanafanya vijana hasa. Bora mimi nashukuru Mungu sio msichana wa kupiga picha.
Yeah.
Unakuta msichana ana post picha ya uchi, amepata likes. TikTok rahisi sana kupata likes na kushare, watu kushare video yako.
Video kutembea ni rahisi sana.
Yeah, sana. So unakuta msichana ana post picha ya uchi and then anaona kumbe post picha ya uchi na mata, and then ana post nyingine. So at the end of the day unakuta mpaka mtu anatukana, anatukania watu. Kama ukiangalia sasa hivi lives, ukiwa watu wanaongea live sana TikTok, watu wengi wanaangalia live za wale watu ambao wanaochambana.
Yeah.
Yaani oh, hey, mjinga, nini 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 hivyo. Kwa hiyo watu wanaona kumbe tukichamba. Kama ukiangalia Wakongo sasa hivi wanatukanana sana kwenye TikTok. Lakini ukiangalia watu wengi wanatuma gift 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 gift.
Okay.
So ile pale kama mtu hujielewi inakupoteza, unafanya unajisahau. And the end of the day utakuja ku regret is too late.
Yeah.
So yani mimi I go easy with my social media. Yani kwamba social media, yani ni mitandao ya kijamii imenifunza yani usio na tamaa ya kupata followers ama usio na tamaa ya kupata hela or something, kwa sababu you can do anything for it.
Okay. Okay.
Umeelewa?
Una followers wangapi sasa hivi TikTok?
Na 150,000. So the reason why na 150,000, which is I was supposed to be far, kwa sababu they TikTok wakikuban waga wanazuia watu wana shadow ban your account.
150,000. Okay.
So mi bado account yangu iko kwenye shadow ban.
Unabakiwa na followers wale wale ile hawaongezeki.
Hawaongezeki. Na wakiongezeka ni kidogo sana.
Yeah.
Yeah, wanaenda pole pole.
Ilitokea pia Instagram sisi.
Yeah. Ah, walikuwaje?
Kama miezi mitatu hivi.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Ah, kumbe na nyinyi kwa nini ilitokea?
Nadhani kuna moja ya content tuliyoweka kuzipenda.
Aha, okay.
Yeah. So, nikikuangalia, nilikuwa nakwambia hata kabla tujaanza kwenye interview hapa. Nadhani ndo jicho ambalo watu wengi wanakuona. Nakuona kama you're a tough girl, you're strong na nini. Yani mtu fulani ambaye mgumu mgumu sana yani. Yani una misimamo fulani ambayo sometimes labda hujali watu watasema nini.
Yeah.
Kwa ninavyoangalia video zako ndo ninavyokutafsiri hivyo na kudefine hivyo.
Ndio.
Ndo ulivyo kweli?
No. Sio nilivyo. I'm not tough.
Na misimamo yangu kama mwanamke, unajua tena. Yeah, lakini I am not tough. Mimi ni rafiki wa wengi. Ni mtu mrahisi sana kuelewa. Yaani mimi ni mwanamke ambaye unaweza kunifuata ukaniambia kama nakupenda, nataka niwe na wewe. Alafu nitakukataa, nitakwambia tunaweza pia tukawa washikaji na nikakutafutia dem vile vile.
Oh.
I am that easy. Yaani ni kwamba ni mtu nina huruma.
Okay.
Yaani ni mtu ambaye ni mdada ambaye niko peace. Sasa watu wengi hata mtaani waga wanaonaga kwa sababu mimi kwanza I avoid eye contact. Eye contact. Tunasema kuangaliana naogopa sana. Kwa hiyo mimi waga sio, yani ile kunakutana na mtu kuangalia mimi waga na hata nilivyoingia hapo umeona nimeingia siangaliagi watu na yani naogopa kuangalia na watu usoni.
Huwezi kumwangalia mtu kwa muda mrefu. Okay.
Umeona? So watu wakiona hivyo sometimes naogopa hata kusalimia. So watu wanaona anaringa au nini, lakini
Na kwa nini uko hivyo uangalie na watu, uangalie watu usoni?
mnaogopaga tu na uoga na kuwa na kama ile unaelewa yani yeah. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kukaa ndani.
Okay.
Kwa hiyo yani mimi kukutana na watu nje kuongea nao ni ngumu sana. Kwa hiyo watu wakiniona vile wanaona dada tafu ana mkali nini. Na ukali wangu ndio, lakini mimi ni rafiki wa wengi. Yaani mtu anaye hata wafanyakazi wa wenzangu wananijua, washikaji zangu wanajua. But I don't make friends with, mimi siweki urafiki na kila mtu.
Okay.
Na
Wewe ni mtu ambaye unaweza ukalizwa ukalia kwa chochote kile.
yee, mimi nalia hivi kuna mtu ambaye mimi naweza nikaangalia hata movie hata comedy hapo nikalia. Ya mimi machozi yangu ya hapa. Nalia vibaya mno. Mimi yani na moyo karatasi. Na moyo karatasi, moyo karatasi, moyo yai.
Okay. Okay. Nakumbuka kuna moja ya video yako moja ukasema kwamba oh, watu wanasema naonekana wife material. Leo ambiwa mimi wife material ni nani? Nani?
Ah, that's really pissed me off. So the thing is, sikujuaga kwamba social media na huo ujinga hisi. Ah, kaka wa bongo anatongoza bana. Yeah. Mtu hata hajui. Kwanza mimi I'm sure nilivyoingia ndani you guys thought I'm tall, eh?
Kuna picha of course tunaijenga ukiwa unamwona mtu social media.
Yeah, mtu akiniona wewe mwenyewe ulikuwa unajua mimi ni tall.
Yeah.
Na muangalia. Everybody think I'm kwanza mimi cha kwanza nikutanaga na watu wanajuaga mdada mkubwa hivyo, lakini mi waga nashangaa nimekuja kugundua mitandao ya kijamii men are foolish.
No, unajua mdada fulani mkubwa hivi, unajua. Yeah.
I can say that, I'm sorry, but kuna ile kutaka kujiona na mtu, unajua kunatengeneza mazingira fulani ya mambo poa mzima, like naomba contact yako ya nini, nimekupenda, like do you, how unampendaje mtu ambaye umjui? Like unaelewa unachomaanisha? Ni kama sasa hivi uone uhusika wa Oprah na act pale, like so uhusika wa mchezaji yoyote wa movie ana act, afu useme unapenda ule uhusika wake, kwa sababu mimi I'm doing a content, si ndio? Content I can just talk whatever, lakini that's not me. So unakuta mtu mwingine namwambia unataka relationship na mimi for what? Mimi I am in relationship, lakini kuna wakati unajua tena. Kwa hiyo namwambia unataka relationship na mimi ya nini? Like unaonekana wife material. Come on. Alafu sio moja. Hiyo wife material ni kama watu kama 20 wameniambia you look like a wife material. What people don't know about me, I am not a wife material.
Oh.
And I'm proud to say that.
Okay.
Because mimi nikisemea wife material ya mbongo ni ile ya kufua nguo, kulea watoto, kuosha vyombo, mama wa nyumbani. I am not mama wa nyumbani. Mimi am a businesswoman. I like to hustle. Ni mtu ambaye nitatoka kutafuta. Lakini sio mtu ambaye eti nitakaa.
Okay.
I can be a baby mama, but I cannot be a wife material.
So kukaa na familia sio kitu chako kabisa.
Mimi kabisa. Kwanza watoto sipatani. Mimi nikisikia mtoto analia nasikia kichwa kinauma. Juzi nimetoka Moshi, dadangu akaniambia hivyo una mapepo. Naambia hapana, nikisikia mtoto analia nasikia kichwa kinauma. Yaani yes tu hebu natamani nimchome sindano azime yani.
Wow.
I just don't like kids. I don't like kids. It's not like I don't love them, but unajua tena ile ni kuwa surrounded na kids. No, I don't. Sasa watoto wananipendaga mimi. Kwa hiyo una ile nitapenda mtoto tu akikaa na mimi, lakini akishaanza kulia mama chukua mwanao. I don't like kids. I'm not a mother. Yaani I'm not ile mwanamke tu wa kulea watoto nini.
So kwa maana hiyo
Sitatunza na usigeli tu mabana tafuta hela.
okay.
Eh?
So kwa maana hiyo ni kwamba ufikiri kupata mtoto anytime soon.
Nafikiria kupata mtoto, but ukishakuwa naye obviously utapambana na hali yako.
Utapambana na hali. Okay.
Yeah, but for now let me chase the money, man. Yeah, maisha sasa hivi kitunguu kichumi hapo nje. Yeah, maisha sasa hivi mboga uchumi nje. You have to buy everything.
Yeah. So swali la nikikuuliza labda swali la kusema kwamba okay, kuolewa, kutafuta hela, kupata mtoto, kipi unakipa kipaumbele?
Yeah, so tafuta hela.
Ni swali rahisi sana kwako.
Tafuta hela.
Money, money, money first.
Tafuta hela. My friend, hela. Mimi na I remember babangu kuna siku kakangu alirudi nyumbani ana tattoo. 2009, 2008 alirudi nyumbani ana tattoo.
Yeah.
Hana hela, alikuwa ametoka Mbuguni. Amerudi nyumbani ana tattoo. Babangu amemrudisha, akamwambia kafutie hiyo tattoo. My brother didn't come back. Kakangu alirudi nyumbani tena, ni mtoto wa babangu mkubwa. Alirudi tena nyumbani, amebadilisha dini kama Muislamu, kaja na Vogue, kaja na kibaraka shehe. Unajua ile sisi wazee, sisi kwetu ni Wakristo. Kaja na kibaraka shehe, kaja na Vogue, kaja yani ni anajielewa. Babangu hakupata gati hata yani hawakuona ule muonekano amevaa kanzu, hawakuona na singda. What they see is the money. Yani ile kuna Vogue pale, kuna nini.
Yeah.
So mimi naamini kwamba ukiwa na hela anything is possible, man.
Okay.
Yani mimi money is money, eh.
Unapenda sana kuwa independent na sio dependent.
Yes, I love to be independent. I love to chase it.
Wow.
Yeah.
Wewe unaamini kwamba uzuri wa mwanamke sio kitu pekee ambacho kitamfanya aolewe mapema?
Asubutu. Ah, wapi? Kuna mwanaume sasa hivi anataka kuangalia, angalia wanawake wanaolewa. Si mnaangalia kwa MC huko. Mwanamke gani anaolewa hapa sasa hivi mfalafala? Unakuja na tako lako na uzuri wako, who says they want that? Tutakuchezea tu. Kwa sababu kakangu, unaenda hapo sasa hivi Sinza, unakuta msichana anajiuza 30,000. Pretty girl, mtoto mdada wa chuo mzuri, mbichi kabisa. Kwa hiyo it's so easy kupata msichana mzuri, lakini kumpata msichana mwenye akili sio rahisi. Kwa hiyo ndio maana unakuta mkaka akimpata hata ni mlemavu ana akili, anapambana naye.
Okay.
Yeah, so uzuri wa mwanamke haufanyi wewe kuolewa. No.
Mwanaume akisema nataka kukuoa sasa hivi utamchukuliaje?
Ah, sitamchukulia vibaya, sinamkatalia tu. Anataka kunioa, anataka kuniharibia maisha.
Tabia gani wanaume inakukera sana?
Kutongoza wasichana mitandaoni, like no man, come on. Nah. No, I mean that's really bad yani. Mimi sikatai kutongozwa, lakini kuna ile njia ya kumwingilia mwanamke kumwambia kwamba naomba na yule pale anaonekana nayo tabia anacheka. No, kuna ile mimi sikatai kutongozwa, lakini hebu kuingilia mtu kwanza kumwambia unaomba omba namba yake, hata sema hata biashara, danganya danganya, lakini uanze kuniambia nakupenda, come shit, it's turn me off.
Yeah.
Really turn me off. Like grow up man. Like kama unamtaka mtu, you are a man, you know how to lie. Danganya hata nataka kufanya biashara naye kama ulivyoniita hapa, afu nije nikute umeniita restaurant au unasemaje?
Ah, we.
No, unajua hapo hapo unajua siwezi kujirudi, lakini at least umetumia koma.
Yeah.
Lakini sio unaniambia eti naomba tukutane twende dinner. No, mimi dinner ndugu yangu, unajua tena dinner ni kama kuku anakula afu the end of the day analiwa. So I don't want that. Yaani nataka unidanganye danganye ile.
Alafu mwisho siku unahofia usalama wako pia. Sikujui na nini, yeah.
Thank you. Yeah. So I don't want that. Yeah.
Ulishai kula nauli ya mtu na kutokea sehemu aliyokuita?
Sijawahi. Na as I said before, mimi I'm a wicked person you've ever met. Afu na huruma, alafu nafikiria sijawahi kula nauli ya mtu, afu mimi ni mwoga kukutana na strangers.
Okay.
So I don't do that.
What do you do for fun?
Mimi I love gym na socialite bas.
Okay.
Yeah. Kulala. Napenda kulala. Ah, napenda kulala. Kama sasa hivi hapa nikitoka naenda kulala, napenda kulala.
So kazi kulala.
Yeah, kazi kulala.
Wewe sio mtu, umesema sio mtu wa kutembea tembea.
Ni yeah.
So hata marafiki pia huna wengi.
No, sina marafiki wengi. Sina marafiki.
Manake nimeshangaa unaniambia una miaka zaidi ya 9 da, alafu kuna baadhi ya maeneo 10, kuna baadhi ya maeneo huyajui kabisa.
10. Yeah. A lot of places sizijui.
Wow.
Yeah.
Mazingira yapi unatembea tembea sana da?
Masaki, Kinondoni, Sinza, Kariakoo, Posta. Kigamboni.
Okay. Unakerwa na tabia ya wanaume, wanawake kuombaomba sana hela kwa wanaume?
No, sikerekwi.
Aha.
Ntaombwa tu. Sikerekwi, no. I mean, you cannot, mimi sikatai mwanamke kuomba hela, lakini unamuomba nani hela? That's what matter.
Mwanaume wako kwa mfano, umeingia na mwanamke leo kwenye mahusiano. Leo leo mama anaumwa, leo leo kodi imeisha.
Yeah, yale niliyosema niliyasema, lakini ngoja nikwambie kitu my friend. Inategemea na wewe mwenyewe umemuingiza vipi kwenye mahusiano. Kwa sababu kama umeanza kuingia na ukatanguliza mambo ya sex ndugu yangu, of course tutaenda hivyo hivyo tit for tat.
Okay.
Lakini mimi naaminigi most women waga wakianzaga kuomba hela wanaojielewa ni wale ambao unakuta janaume linataka sex at the beginning. So at the end of the day, I don't know you, you don't know me, unaweza kunifuatilia kutaka sex. Na mimi naomba hela, twende mnyama.
Okay. Okay. Nimeona una promote, una channel pia ya YouTube, right?
Yeah, na channel ya YouTube.
Unatumia jina ile ile Strong Icon.
Yeah, I don't have a lot of followers.
Una subscribers wangapi mpaka sasa hivi?
Please follow me. Sijui 500, sijui 300.
Ina muda gani toka umeanzisha?
Like 4 years or 5 years. I've never promoted.
Ila haikuwa active kihivyo.
Haikuwa active.
Ah, okay.
Yeah.
Wow, inabidi uhamie na huko bwana, utengeneze content yale ma TikTok wote wakimbiza. Na uzuri TikTok sasa hivi kuna uwezo wa kuweka link pale, watu wanaenda moja kwa moja.
Yeah. Yeah.
Yeah, you're gonna make some money.
Thank you. I'm trying.
You're not trying, you're doing it.
Amen.
Hebu malizana na watu wanaokushabikia, wasiokupenda pia, una message gani kwao?
Nawapenda, Mungu anawapenda sana. We have to pray. Tusalini tu. That's it.
Okay. Mimi naitwa Chris Favors. Nilikuwa na anajiita Strong ICOME kwa jina la social media, lakini ndo jina lake halisi ICOME. I hope mmeenjoy. Pengine kuna vitu ulikuwa hujawahi kuvisikia kutoka kwake, walau kidogo umeweza kumfahamu. Achana na mambo ya social media, usimuone hivyo alivyo social media, kama ni mkaksi na nini. Anasema mwenyewe yuko dhaifu sana, sometimes analia. Ndio umesema jamani.
Na ndio uende ukaambia watu wanitongoze jamani. Hapana, watu watakuja kwenye nani wataniambia kumbe you are wicked.
No. See. What take advantage, eh?
Watatake advantage. Wengine wataniambia nije kwenye interview afu nijikute niko Sinza.
I say. Anyway, thank you so much for watching, guys. See you next time.